Karibu mtazamaji wa Fresh TV Tanzania, usisahau kubofya kitufe kilichoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa. Alhamisi ya Septemba 5 mwaka 2024 itabaki kuwa siku ya kukumbukwa kwa wapenzi wa soka ulimwenguni, lakini hasa kwa wapenzi wa soka ambao ni wapenzi wa mchezaji Cristiano Ronaldo. Ni siku ya kukumbukwa kwa sababu nyota huyo wa Al Nassr inayoshiriki ligi kuu ya Saudi Arabia na nahodha wa timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo alifunga goli lake la 900 tangu alipoanza kucheza soka la ushindani. Ronaldo mwenye umri wa miaka 39 alifunga bao moja kati ya mawili kwenye mchezo baina ya timu ya taifa ya Ureno na Croatia, pambano ambalo licha ya kuipa ushindi Ureno, lakini liliandika rekodi mpya kwa mchezaji huyo kufikisha mabao 900. Idadi ya mabao 900 aliyofunga Ronaldo inamfanya kuwa mchezaji wa kwanza duniani kufunga mabao mengi katika mpira wa miguu. Lejendari wa soka la Brazil na dunia Pele na Romario kwa nyakati tofauti, lakini baada ya kuondolewa kwa mabao waliofunga katika mchezo wa kirafiki yalipungua na kufikia mabao 700. Takwimu zisizo rasmi za RSSSF zinaeleza kuwa Pele alifunga mabao 778 na Romario alifunga mabao 785. Ronaldo alianza safari yake ya kufunga mabao miaka 21 iliyopita katika mchezo baina ya timu ya Sporting CP aliyokuwa akiichezea dhidi ya Moreirense, ambapo Sporting iliibuka na ushindi wa mabao 3-0, Ronaldo akifunga mabao mawili, mchezo ambao ulipigwa Oktoba 7 mwaka 2002. Wakati huo Ronaldo akiwa na umri wa miaka 17 tu na miezi 8 na siku 3. Kwa mujibu wa kampuni ya uchambuzi wa takwimu za michezo ya OPTA ya Uingereza, Ronaldo amefunga mabao hayo akiwa na vilabu vitano tofauti na timu ya taifa ya Ureno. Akiwa na klabu ya Sporting CP iliyompeleka mjini, Ronaldo alifanikiwa kufunga mabao 5. Baadaye alihamia kwa mashetani wekundu Manchester United. Alifunga mabao 145 katika michezo 293 aliyoichezea timu hiyo. Mwaka 2009 alijiunga na Real Madrid ya nchini Hispania, klabu ambayo aliifungia mabao mengi kuliko vilabu vyote alivyotumikia. Real Madrid aliyoitumikia kwa miaka 9, Ronaldo amefunga mabao 450 katika michezo 438 kabla ya kujiunga na Juventus ya Italia ambayo aliifungia mabao 101. Mabao 133 amefunga akiwa na timu yake ya taifa ya Ureno na klabu yake ya sasa Al Nassr amefunga mabao 68 hadi alipokuwa anafikisha mabao 900. Kulingana na OPTA, katika mabao 900 ambayo Ronaldo ameyafunga, mabao 164 ameyafunga kwa mikwaju ya penalty, mabao 64 ameyafunga kwa mikwaju ya adhabu ya free kick, mabao 768 ameyafunga akiwa ndani ya eneo la 18 na mengine 132 ameyafunga nje ya eneo la 18. Kati ya mabao 900 aliyofunga, mabao 573 ameyafunga kwa kutumia mguu wake wa kulia na mabao mengine 173 ameyafunga kwa mguu wake wa kushoto. Mabao 152 ameyafunga kwa kutumia kichwa, lakini pia ana hat-trick 66. Amefunga jumla mabao 479 akiwa katika viwanja vya nyumbani kwa timu alizochezea na mabao mengine 361 amefunga katika viwanja vya ugenini, huku mabao 60 amefunga katika viwanja huru, kwa maana si nyumbani na wala si ugenini. Timu ambazo Ronaldo amezifunga mabao mengi tangu ameanza kucheza soka la ushindani ni Sevilla ambayo ameifunga mabao 27, Atletico Madrid amefunga mabao 25, Getafe amefunga mabao 23, Barcelona amefunga mabao 20 na Celta Vigo pia amefunga mabao 20. Huyo ndio Cristiano Ronaldo, mwamba aliyeweka rekodi ya kufunga mabao 900, na sasa tunasubiri kuona atakavyotizama dhamira yake ya kufunga mabao 1000 kabla hajastaafu soka.